Naam, inasikitisha sana. Tunatumai kwamba mikakati ya kudumu itawekwa kudhibiti hali inayoendelea. Na tukiangazia pandashuka za sekondari msingi, tuelekee katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa ambapo idadi ndogo ya walimu wanaofunza sekondari msingi, ukosefu wa maabara, mkanganyiko kwenye mtaala na masuala ambayo yameendelea kutia dosari hatua ya serikali ya kufanikisha masomo kwenye shule hizo. Elvis Kosgei na tathmini zaidi kutoka kaunti ya Nandi.
Shule ya msingi ACK St. Luke's Birbiriet katika eneo la Chesumei, kaunti ya Nandi, ukosefu wa vifaa vya matumizi kwenye masomo ya sekondari msingi ni masuala ambayo yameendelea kuutia msumari moto kwenye kidonda cha bahari ya elimu. Wadau katika shule hii wanasema kwamba wazo lenyewe ni bora, ila utekelezaji wake umeonekana kwa kupanda mchongoma ambako kushuka kwake ndiko ngoma.
Wanafunzi tuliowapokea ni wengi mno, lakini ukiangalia katika madarasa yetu si makubwa ya kumiliki hawa watoto wote jinsi ambavyo mnaona. Nafikiri mmekuwa katika madarasa mmejionea. So tuna si serikali, tafadhali iingilie kati kwa haraka.
But the major problem is the issue of textbooks and the number of the learners, the teachers that we really have as far as JSS is concerned. So what we really hope is the government to address is the issue of giving us a very good circular on how this CBC program keeps on changing.
Science textbooks, CRE textbooks, which are supposed to have been used in teaching the learners. So we are actually urging the government to distribute those books in time to allow learners to use them at the right time.
Idadi ndogo ya walimu vilevile inaathiri masomo kwa wanafunzi, kwani walimu wawili kwa kila darasa ni mzigo mzito.
Set to continue with a certain program, then another circular changed their mind, which at the end of the day, this learner will not be set to learn at the moment because he or she is not aware of what changes are coming. We started with 14 learning areas, and those learners are around 10, 11 years and that. So learning 14 subjects in a day is a great challenge.
So a motivated teacher means good results. But when a teacher is demotivated, then the results will go down.
To do some subjects like integrated science, home science, and computer science without the labs. And I'd like to encourage the government to build more classrooms because our school is a school that is blessed with a lot of students. So it's quite difficult to learn. I think it's a unhealthy environment for a learner to use.
Haya yanajiri huku baadhi ya walimu wa sekondari msingi wakiandamana mjini Eldoret kuelezea masaibu yao na kuitaka serikali kuwapa ajira ya kudumu.
Hakuna laboratory, hakuna libraries, computer iko pale, hakuna computer. Unafaa kufunza watoto, unawafunza ukiwaambia tu parts of the computer and they don't know. In fact, in rural areas it's even more worse. Hakuna stima. In every place, when you open the JSS, the content of the JSS, in every place they tell you using a digital device. Now, using a digital device, there's no Wi-Fi in those schools. Huh? When you talk to the HOI to even buy for you, even bundles, huh? Because 17,000 cannot buy for us bundles. Huh? So you talk to them, they just tell you, you teach, huh? Teach and go. So you want us to teach and go, but the mwanafunzi yule ndiye anaumia.
So we are not going back to those schools without the PNP letters. Let them confirm us, even when they will pay us in the next 6 months, we are ready. We are tired. Even 1 year, we are not going back to those Shakahola schools. We are not going back there without the PNP letters. We are tired.
Huku masomo ya sekondari msingi yakiwa yamejikita katika himaya za shule za msingi ambapo vifaa na madarasa ni machache mno, wito umetolewa kwa serikali kuboresha miundo msingi endapo ina nia ya kufanikisha mfumo huu wa elimu. Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Nandi.
Kwingineko, muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU.